Kagera Sugar zikiwa zimepita siku takriban 6 hivi tangu uongozi wa Kagera Sugar ushtushwe na utambulisho wa mchezaji wao mshambuliaji huyu, namzungumzia Yusuf Muhilu kutoka huko Kagera. Wakashtushwa na taarifa ya utambulisho wake kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na tulipowatafuta walizungumza mengi, lakini kikubwa ni kuhusiana na swala zima la kutokuwa na makubaliano ya kumsajili mchezaji huyo. Sakata hilo limeendelea na hii leo uongozi umefunguka mengi zaidi, na ni kuhusiana tuna huyo mchezaji, hatima yake na mambo yakoje, kwa sababu dirisha la usajili linaelekea kufungwa.
Ndio.
Sasa tushike lipi? Ni mchezaji wa Kagera au ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Sasa kuyapata majibu yote hayo tumezungumza na katibu mkuu wa Kagera Sugar Ali Masud.
Ndio.
Bwana, hili jambo limekaaje kwa upande wenu?
Ya, upo sahihi. Kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea kati yetu na Simba, lakini bahati mbaya sasa ni leo nadhani siku ya nne hakuna progress ya maongezi hayo juu ya namna ya kununua mkataba wa Yusuf Muhilu. Kwa hiyo upo sahihi.
Sasa imekaaje kaaje? Kwani makubaliano ya mwanzo yalikuwaje? Yalikuwaje Masudi? Mbona kama hapa mnatuchanganya? Manake mahojiano ya mwanzo ulitanabaisha kwamba kila kitu kiko vizuri.
Hapana, mahojiano ya mwanzo nilikwambia muda ukifika tutaongea, na hatuongei kwa sababu mlihitaji tuongee. Nilikwambia kuna vitu vya kumalizia, kama utakumbuka, kuna vitu vichache vidogo vya kuvimalizia kabla ya kusema rasmi, na miongoni mwa hivyo vitu tulikubaliana sisi na wao kuto kuthibitisha wala kukanusha taarifa ya Yusuf Muhilu kwa sababu ilikuwa ni makosa tayari ambayo walishafanya, lakini kibinadamu, kiungwana, tulikuwa tunawabeba kwa namna moja au nyingine. Lakini kwa sasa, kwa sababu jana tulikuwa na shauri la kusikiliza pale TFF sisi na Yusuf Muhilu, alihitaji alipeleka hilo shauri kwa kuhitaji kuvunja mkataba na sisi. Kwa hiyo bado nikisema hivyo maana yake ana mkataba na sisi. Tuna shauri hilo sisi na Yusuf Muhilu kwenye engo moja, lakini engo ya pili kuna makosa yalifanyika, kitu ambacho kilitokea kabla ya maongezi, na engo ya tatu ni kwamba kuna maongezi ambayo hayajafikia mwisho mpaka sasa.
Kwa hiyo Simba nini ambacho mnawadai? Masuala ya mkataba tumekuelewa. Simba nini ambacho mnawadai hivi sasa? Mnadili na Yusuf Mhilu ama mnadili na mnyama Simba?
Yusuf Muhilu ni mchezaji halali wa Kagera Sugar kwa msimu mzima ambao hata kuanza haujaanza. Tunatarajia kuanza tarehe 29 Septemba. Sisi hatupo kwenye pressure, ni mchezaji wetu na sasa hivi popote alipo ulimwenguni, kwetu sisi kitu cha msingi wachezaji wapo mapumziko mpaka tutakapowaita. Na of course kama mazungumzo yakiendelea kusuasua kama yalivyo mpaka tarehe ya kuita wachezaji, atajumuishwa miongoni mwa wachezaji wanaoitwa kambini. Kwa hiyo sisi hatuna issue na Yusuf Muhilu, na yeye ndo alipeleka shauri la currently ambalo tulipewa time frame ya kumalizana na yeye, tupo bado ndani ya muda. Kwa hiyo sisi hatuna pressure, ni yeye ndo anahitaji kununua na kuvunja. Kwa hiyo bado sisi tuko safe side, lakini kwa upande wa Simba hatujapeleka malalamiko wala shauri wala kitu chochote wala kesi kwa TFF wala bodi ya ligi juu ya kinachoendelea.
Kuna taarifa kwamba mmeidai wekundu wa Msimbazi Simba milioni 200 kama wanamhitaji mchezaji huyo. Hili nalo likoje kiongozi?
Huwa hatuna utamaduni wa kutaja figa, kwa maana hatu negotiate mchezaji wetu sisi mitandaoni kama hivi au vituo vya habari. Kuna figa ambayo tulianza nayo sisi of course, na wao wakaja na figa nyingine. Hapa katikati tumetajiana figa karibu 4, lakini bottom line hatujafikia conclusion figa ipi hasa ya kuweza wao kununua mkataba uliobaki wa Yusuf Muhilu. Kwenye zile figa ambazo hata sisi tumeziona mtandaoni, kuna figa ambazo ni correct, nyingine not correct.
Na umesema kwamba muda wa kuanza mazoezi ukifika mchezaji huyo atahitajika kurejea kikosini kwa ajili ya kuendelea na kazi. Na tayari pia wekundu wa Msimbazi Simba wameshamsainisha na kumtambulisha. Hamuoni kwamba kutakuwa na sintofahamu? Na je, akiendelea kuwepo wekundu wa Msimbazi Simba, ni mtachukua hatua gani basi kuendeleza hili swala?
Unajua sisi tunacho insist na ambacho tungependa tuelekee ni utaratibu wa mchezaji kuhama timu moja kwenda timu nyingine, wala sio mtafaruku mkubwa. Na ndio maana nakwambia hakuna shauri wala hakuna kesi wala malalamiko tuliyopeleka hadi sasa kwa TFF wala bodi ya ligi. Labda pale itakapobidi kupeleka tutapeleka, lakini unajua usajili wa TMA system ilivyo ya bodi ya ligi, FDL, Second Division na ligi nyinginezo za nchi, ni kwamba huwezi kuprogress na usajili bila ya vitu viwili vikubwa miongoni mwa vinavyotakiwa attachment pale. Cha kwanza ni release letter, na unayeongea naye ndo ambaye anaandaa release letter. Kwa hiyo nikikwambia bado ni mchezaji halali, ina maana hatujatoa bado release letter. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, kuna request ya Simba kwenye mfumo wa usajili kwa maana ya TMA. Nimeona request yao lakini bado hatuja accept. Kwa maana nyingine hawata progress na chochote kwenye usajili mpaka tukubaliane, tumalizane, kisha utaratibu mwingine ni just in second unamaliza.
Na mtaizuia mpaka kieleweke hiyo release letter.
Of course ni lazima. Unajua mpira sasa umefikia, tunatoka kule tulipokuwa, ligi yetu ina thamani.
Ali Masud huyo katibu mkuu wa Kagera Sugar akifanya kolabo ya mazungumzo na Mwanaid pamoja na Paul Mkai kabla ya kuingia hapa studioni.